Mimi ni barua, na tukaeleza vizuri ya kwamba barua ina utangulizi. A letter has got a place for mtazitaji huko, the one who is writing the letter, the writer and the recipient, mwenye anaandikiwa na mwenye anaandika. Kwa hivyo tunaona kuna utambulizi pale, there is that part of identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo Mtakatifu mlango wa 27 mstari wa 40. Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukirudi hapo nyuma utaelewa maneno hayo nani aliyoyasema. Sasa tutasoma tu kidogo 27, nataka tusome tuelewe hayo maneno yanasema wapi, ndio uelewe shetani kazi yake ni gani. Mathayo Mtakatifu mlango wa 27. Mathayo Mtakatifu mlango wa 27 mstari ule wa 40, lakini tutaanzia hapo mbele. Nitasoma from verse 38. Wakati huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa, if you are the son of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The same same question ambayo ilianzia wapi? Mwanzoni.
Mm.
Shetani, Yesu anapoanza huduma yake, Bwana Yesu asifiwe sana, anakutana na swali hilo hilo, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Anapokuwa anaendelea kumaliza huduma pale msalabani, swali ni lile lile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the devil will always go and come back again to check. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usijue sasa kwa sababu leo unajua, basi kesho shetani atakuwa anajua unajua. Neno linasemaje? Naye shetani akamwacha Kristo kwa muda. Kristo alipomshinda wakati wa kwanza pale, alipomshinda akimwambia imeandikwa, imeandikwa. Neno linasema shetani akamwacha kwa muda. Kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama jinsi leo unajua, hata shetani kesho hata atachoka, atakuja kukuuliza, je, wewe unajua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kesho kutwa atakuja kukuuliza. Kristo mpaka siku ya mwisho, wakati wa mwisho akiwa msalabani, the issue of identity, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa. Kwa hivyo si kitu ya leo na kesho. As far as you confess Christ, Bwana Yesu asifiwe sana. As far as unamtangaza Kristo, as far as wewe umesema mimi nimemwamini Mungu, nimemwamini Kristo kwa ajili ya uzima wa milele, jua ya kwamba kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utambulishi wako, shetani atahitaji kila wakati aone kitambulisho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine nao wanafanya kazi kwa makampuni. Nitumie mfano huu, pengine mtauelewa zaidi. Kila siku ukifika unaambiwa toa ID. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku tu ukifika, wengine ni wanaingia hapa KPA, Port Pass. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ndivyo hivyo shetani pia hapo. Wewe huyo mtu amekaa hapo 3 months anakujua sasa, anakujua, lakini ukifika pale anakwambia leta ID. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Shetani naye yuko hivyo. Na sisemi hao watu ni mashetani, hapa tunatumia mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko hivyo kila wakati atakuuliza, hebu tuonyeshe identity yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Identity. That's why it's important to understand who you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni barua. Nilisema barua yote ina utambulishi. Na utambulishi sasa ndio tumeendelea kuangalia. Who are you?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Tasoma Luka Mtakatifu mlango wa 23. Luka Mtakatifu mlango wa 23. Luka Mtakatifu mlango wa 23 mstari wa 39. Neno linasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, wewe si Kristo? Je, wewe? The issue of what? Identity. Wewe si ulisema ni Kristo? Sasa tufanyie mambo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. He needs a proof. But the answer is the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kitu kinanifurahisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jibu ni lile lile. Christ is not proving that he is Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana kitu cha kuleta aseme basi mimi ni mwana wa Mungu one. He is not there to prove. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananyamaza. Hajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajibu. Kwa maana anajua, anaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. It is clear to him he is the Son of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko wazi. Maana yeye tayari anajua ni Kristo. Alijuaje? Mwizi anajua huyu mwenye yuko katikati ni Kristo. Alijuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua. Mwingine imesema if you are the Messiah. Huyu mwizi anajua kuna Messiah, the Savior of the world. Alikuwa anamfuatilia, akajua Kristo anaweza kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimfuatilia Kristo. Ndio maana anamwambia ikiwa wewe ni Kristo basi ujiokoe. Tumeona ukiokoa watu kule, tumeona ukimfufua Lazaro, basi Kristo na wewe hapa sikufanye mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mwizi anamjua Kristo. Hata shetani anajua wewe ni nani. He knows. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile siku ukimwamini Yesu, ukisema sasa nimeshaamini ndani ya moyo wangu, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba nitamfuata Kristo, ya kwamba mimi nimeamua, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba nimuishie Kristo.
Amen.
Shetani naye alikuwa shahidi pale. Haleluya.
Amen.
Shetani naye alikuwa ni shahidi.
Amen.
Na shetani ana ushahidi ya kwamba mtu anapomwamini Kristo huwa majina yake yanabadilika, huwa utambulizi wake unabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hauna haina haja umjibu shetani, anajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua wewe ni nani. Lakini tunalisikia neno ili sisi tujue sisi ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Because shetani anaweza kuwa anajua wewe ni nani, lakini kama haujui atakwambia wewe ni nani kama yeye venye anataka ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the work of the enemy. Alipojua Eva hana neno la kweli, alimwekea neno? Alimwekea neno. Akijua wewe hauna utambulizi wa kweli, atakuwekea utambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwekea identity. Atakuwekea identity. But if he knows, and because he knows, yeye anajua mtu anapoamini jina lake linakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mtu anapoamini anakuwa ni nani? Shetani anajua kabisa. Lakini atakuja kukuuliza, je, wewe ikiwa wewe, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa wewe ni Kristo, si ujiokoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa wewe ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, watu wanasema wewe ni nani? Matthew chapter 16, Mathayo Mtakatifu mlango wa 16. Kabla hatujaenda tukaangalia ama tukajijua sisi ni kina nani, ni vizuri kujiuliza swali muhimu ambalo kila mwanadamu huwa anajiuliza. Je, mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Who do people say I am?
Swali ni zuri sana. Who do people say I am? A very good question. Who do people say I am? It's a question. Tusome andiko hilo, Matthew 16:13 to 17. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Kiingereza. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, who do people say the Son of Man is? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, watu wanasema huyu mwana wa Adamu ni nani? Anauliza wanafunzi wake. Na pengine hata leo unapoishi, hili ndilo swali lako kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wanasema mimi ni nani? Wazazi wangu wanasema mimi ni nani? Kanisa linasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Identity. Ukikaa, wale ninaowaongoza wanasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifika mahali akawauliza wanafunzi. Si kwamba Yesu alikuwa hajui yeye nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba Yesu alikuwa hajui yeye nani. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kifunuliwe siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Wakasema wengine hunena. That's what you get when you ask for identity from men. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiuliza utambulishi wako kwa wanadamu, hivyo ndivyo utapata. Hilo ndilo jibu. Wengine, mama so and so husema wewe ni mkali. Baba so and so husema wewe una moyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawasemi wao, yeye akwambia, hata yeye akwambii wewe na kivyake. Anasema wengine husema. Na pengine hata yeye ndo anasema, lakini sijui ni hekima anatumia. Akisema wengine husema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine husema. Wengine husema. Identity kutoka kwa wanadamu. Wengine husema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende 15. Akawaambia nyinyi sasa, au ni wengine, nyinyi mnasemaje? Nyinyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine husema, na inakuwa rahisi kwa mtu kusema mwingine alisema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni jibu rahisi sana kusema kulingana na vile vijana wao wanasema wewe umechangamka. Wewe especially habari ambazo ni nzito nzito, sometimes hawezi kukwambia yeye anasemaje. Ndio maana Kristo anawauliza sasa nyinyi, akawaambia nyinyi nani mwaninena mimi kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani? Kristo anataka ajue kama watu wa identity yenye iko pale ni gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jibu lilikuwa ni moja peke yake, Wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa majibu mengi. Hawa wanafunzi ni wale wale, majibu yakawa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. Majibu yanatoka. Wanapoulizwa mimi ni nani, wanaposema wengine, majibu yanakuwa ni mengi, lakini anapouliza at a personal level, Bwana Yesu asifiwe sana. At a personal level, who am I? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo kuna watu wanatembea na utambulizi walioambiwa na wengine. They have not interacted with the person. Mwingine hajainteract na reverend, aliambiwa na wengine. Mwingine hajainteract na papa, aliambiwa na wengine. Mwingine hajainteract na mimi, aliambiwa na wengine.
Mm.
And he has got a wrong identity. Unapoambiwa na wengine, mara nyingi it is not the right identity. Ndio maana ukikaa na huyo mtu baadaye, nasema nilikuwa nakaa na huyu mtu naambiwa hivi na hivi.
Mm.
Imagine huyu mtu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naambiwa huyu mtu ni mbaya. Nilikaa naye huyu mtu si mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nilikaa naye nikajua huyu ni mtu anapenda ukweli. Anawaambia kwa ukweli, ndio maana hawampendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawaambia kwa kweli, ndio maana wanasema sijui wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine. Kwa hivyo chagua kujua mtu wewe at a personal level. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamechukia wengine kwa sababu ya kuambiwa na wengine. Umebeba mtu, uliambiwa na rafiki yako sijui, kaa na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unabebea watu mizigo yao. Interact with that person. Ndio maana Kristo anauliza, nyinyi mwaninena vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The true identity. Hao wengine walikuwa na identity za wengine ambazo ni za uongo zote. Hakuna hata ya kweli hapo. Wewe ni Yeremia, uongo. Wewe ni nabii kati ya wale manabii. Huyu ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. This is not the right identity. But Simon Peter gives the right identity. Anatoa utambulizi kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kimwili kulikuwa na identities. In flesh, in carnality, katika mambo ya kusikia walikuwa na utambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Kristo anapoambia sasa nyinyi mnanionaje? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hapa wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mm.
Hayo majibu yanafanana. Haleluya.
Mm.
Petro hakuwa wakati wa kubatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. But he gives the right identity. Anapatiana utambulizi kamili.
Amen.
Utambulizi kamili. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulii hii. The true identity is not in flesh and blood.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utambulizi wa kweli hauko kwa mwili na damu. Mwili na damu ulikuwa unasema Yeremia, wengine, huo ni mwili na damu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Lakini Kristo anamweleza akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu Hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Baba yangu aliye mbinguni. The true identity comes from the Father. The true identity comes from above. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The true identity. Hallelujah.
Amen.
The true identity. Mwili na damu havikukufunulia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata asubuhi ya leo wengine tumetembea na identity ya mwili na damu. Identity ya mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The true identity. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo true identity comes from heaven. Unapopatiwa identity, kama wazazi wako wameokoka na wakati wa kunena wanaingia maombini wakimwomba Bwana awapatie jina la Beki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wewe utapewa jina.
Mm.
Wewe utapewa jina. Kuna majina watu wamepewa na wazazi wao ambao wame connected. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wanaelewa habari za identity, wakawapa majina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina kama kina Shama, powerful name. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kibali, ushindi. Hayo majina mengine si kina babu.
Mm. Mm.
But wana connect ile identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kimbingu anaileta ionekane hivi. Lakini sisi kwa sababu hatukupata hizo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mungu ametupatia nafasi tuelewe, tutembee na hizi.
Mm.
Lakini nao watoto wakikuwa wanakuja, tukielewa habari hizo tukawaita kina Soba tena.
Mm.
Hakuna cha Soba pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Hakuna cha Mwanjala, hakuna cha kina Soba.
Mm.
Majina lazima ya reflect identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Because identity is very important. So the true identity. You are truly who the heavens call you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are truly who the heavens call you. Venye mbingu zinakuita wewe ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si venye uliitwa kwa ID, ni venye mbingu zinakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Yesu anapojua ya kwamba imefunuliwa, anawaambia usiambie mtu habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana si habari ya kwamba utaambia watu wakuelewe. They won't understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Vimetoka juu, hata wengine pale walikuwa pale na hawakupata ufunuo huu. Ni habari za ufunuo, wengine watashindwa kuelewa. Watashindwa kuelewa kwa nini huyu anaitwa hili jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana haiko katika ufunuo huu wa mambo ya kikawaida. So you are who the heavens call you. Na mwimbaji mmoja Sinach akasema, I am who God says I am. I am who God says I am. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi niko penye Mungu anasema niko.
Amen.
Si kwa sababu ya wazazi wangu, si kwa sababu ya ndugu zangu. Kile kitu nang'ang'ana sana nijue Mungu anasema mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kinachoning'ang'anisha. Lakini leo wengi wameng'ang'ana, watu wananisemaje? Watu wananisemaje? Watu wanasema mimi ni nani? And they are working very hard. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eti unafanya juhudi kufurahisha wanadamu. Unafanya juhudi kufurahisha nani?
Mm. Watu wanadamu.
Bwana hawezi furahisha mwanadamu hata siku moja. Yesu alikuja kuokoa mwanadamu na huyo mwanadamu ndo anamrejesha msalabani. Wewe ni nani kumfurahisha mwanadamu? Only do the will of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno limekwambia tenda mema. Tenda mema kwa sababu neno limekwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu unataka kumfurahisha yule. Utamaliza kutenda mema na hajafurahi. Tena ndo amekasirika, tena ndo anakusema zaidi na umetenda mema.
Mm.
Sasa kama ulifanya kumfurahisha it will hurt. Lakini kama ulifanya kwa sababu imeandikwa, unaendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are doing it out of revelation. Unamwambia Bwana, hata ukifurahi usifurahi, mimi Mungu ndio amenituma hapa, niko hapa kukusaidia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukasirike, upasuke, mimi niko hapa. Mambo mengine hautamwambia live, lakini ndani ya moyo wako unasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya moyo wako ndio una declare. Maana Mungu amekwambia ufanye. Mungu amekuingiza hapa, ni mahali pa kusaidia. Kuna watu wako na shida, lakini hata unapoasa, yaani mtu ako na shida lakini hataki hata kusaidiwa. Mtu amevunjika lakini hataki hata kubeba. Unashangaa watu ni wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu kama hao. Mungu akikwambia mbebe, wewe mnyanyue mbebe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si wengine wanaenda hospitalini wanataka kutibiwa wapone, lakini wanapoenda hospitalini wanafanya nini? Wanasumbua madaktari. Huyo ndio mwanadamu. Alikufuata anataka msaada, baada ya kumsaidia anakutukana, anakusema, anakwambia kwanza wewe haujanisaidia chochote, sikutambui. Hivyo ndo anakwambia tena kwa macho kabisa, anakuja kwa macho anakwambia wewe haujanisaidia, na wewe unajua ulimsaidia. Hao ndio wanadamu, hawezi kufurahisha mwanadamu.
Mm.
Yesu alikuja kufanya kusudi la Mungu, hakuja kufurahisha ulimwengu, hakuja kufurahisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuja kufurahisha watu. Yesu alikuja kumfurahisha Mungu.
Mm.
Ng'ang'ana kumfurahisha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Ng'ang'ana kumfurahisha Mungu. Na kwa sababu Mungu naye ana ajenda ya watu, atakuwa tu anakupeleka, enda kwa huyu mhudumie, enda kwa huyu mhudumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ndani ya moyo wako unajua ninamhudumia kwa sababu ya Mungu, ya Mungu.
Amen.
When you have that, you will serve men. Utawatumikia watu. Hata wale wa kusema sema utawatumikia upite, wale ambao wanashukuru kwa moyo safi utawatumikia upite, hautavunjika moyo. Lakini ukiwa umewatumikia, haikuwa kwa sababu wewe ulikuwa unajaribu kuwafanya wakupende. Wewe hawakupendi, hawakupendi. No. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Usifanye kitu kupendeza watu. Fanya kitu kupendeza Mungu.
Mm.
Maana Mungu naye ni mwaminifu.
Amen.
Bishop Mark akasema wakati mmoja katika mkutano, ukiombea mtu mgonjwa, especially mtu mkubwa, usianze kumuuliza kama amepona. Wewe enda zako ukiamini amepona. Maana hata huyo mtu anaweza kuwa amepona, lakini anataka akudisappoint, adisappoint Mungu wako, akwambie bado sijapona, bado nasikia uchungu uchungu.
Mm.
Sasa tavunjika moyo bure. Wache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia mbingu inasemaje? Mbingu imesema umepona basi kama hujasikia wewe endelea kungojea, mimi nitasikia milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaendelea kuombea wagonjwa baba. Utaendelea kuombea wagonjwa. Lakini ukisikia anasema utamaliza hapo hapo huruma hiyo siku. Sema kama Mungu kama hakuniletea huduma. Lakini ulisikia wanadamu wanasema, usisikie wanadamu, sikia mbingu inasemaje. Who I am according to the heavens. So, who does God say I am? Baada ya kujaribu kusikia wanadamu wanasemaje, wanadamu hawezi kukwambia vizuri. Wengine watakwambia kweli, wale wenye wako genuine watakwambia kweli, watakusaidia, watakwambia umetusaidia, watakushukuru kwa moyo mkunjufu. Wewe au ni wenye wako genuine. Wengine wataona kama si kitu, watakutukana. Kwa hivyo jibu la kutumainika ni jibu la mbingu, jibu la Mungu. First Peter chapter 2 verse 9. Je, Mungu anasema sisi ni akina nani? First Peter, tuangalie tu kulingana na waraka wa Petro mtume wa pili. First Peter chapter 2, First Peter chapter 2 verse 9. Na Mungu akiniruhusu nitaendelea kuangalia habari za utambulishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Identity. Very important. Mpaka siku ya mwisho Yesu yuko msalabani, anaambiwa, je, kama wewe ni Kristo, je, wewe ni mwana wa Mungu?
The same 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 questions zenye zilianzia mwanzoni. Identity, very important. Waraka wa kwanza Petro mlango wa pili mstari wa 9. Bali ninyi ni uzao mteule. So kama tunachukua notes zetu, if we are taking our notes. Nasema bali, but, Bwana Yesu asifiwe sana. Bali nyinyi, but, bali nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bali nyinyi ni uzao mteule. But you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kitu shetani anakwambia if you are. Shetani ana swali. Anakuuliza if you are. Ndivyo alivyomuuliza Kristo. If you are. Mtu anapokuuliza if, hana uhakika yeye. Ama kama ana uhakika, anaiweka kama ni conditional thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema, yeye Mungu anapojitambulisha kwa Musa, anasema go and tell them I am who I am. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajitambulisha vizuri, I am who I am. Na sasa hili neno linatuambia you are. Mungu anatuambia you are. Shetani hana identity yoyote, yeye anakuja na if you are. He wants to check, he wants to test if you know your identity. If. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale maprogrammers wakiandika if, kuna statements zinaitwa if. Ukiweka if inamaanisha huko mbele vitu vinaweza badilika, ikakuwa ni yes ama no. If condition, it is a conditional statement. Hiyo ndio shetani ako nayo. Lakini Mungu yuko na you are. Bwana Yesu asifiwe sana. You are. Mungu anakuambia you are. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninasema I am. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapokea I am. Haleluya. Kwa hivyo tunaona neno linasemaje? Bali sasa, bali nyinyi ni uzao mteule. Kwa hivyo wewe ni nani? Kuna points 8 pekee yake nitazitaja kwa ule wakati umebaki. Mimi kwanza, mzao mteule. Bwana Yesu asifiwe sana. A chosen generation. Katika Kiingereza, a chosen. Amplified Bible imeileta vizuri. Ikasema I am a chosen race. Bwana Yesu asifiwe sana. A chosen race. Race ni hizi watu wanasema ubaguzi wa rangi. Ama race ni kuweka watu kulingana na rangi. Hiyo ndio inaitwa ni racism, ndio? Ubaguzi wa rangi ndio inaitwa racism. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno linatuambia sisi ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe sana. A chosen race. Kwa hivyo mimi ninapolisoma neno nikiwa Afrika, haleluya. Ninaposoma neno nikiwa Afrika, na kama Afrika uko ndani yangu kabisa, neno linaniambia basi Africa is a chosen race. Haleluya. Nikilisoma hili neno nikiwa Israeli, na Uisraeli uzungu uko ndani yangu kabisa, hilo neno linaniambia basi Israel is a chosen race. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So at the end of it all, kila mtu mahali yuko anasema I am a chosen race. Hallelujah.
Amen.
Sasa kuna problem hapo, hiyo inafaa itoe the problem of racism. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wale ambao wanadharauliwa kwa sababu eti ya kwamba wao ni weusi, wanatukanwa, basi wanasikia vibaya. Wasimame wasome hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachukue Amplified Version yenye inasema I am a chosen race. Si mambo ya Black African nini, Black Lives Matters. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not about Black Lives Matters.
Amen.
No, Chosen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Blacks are chosen.
Mm.
Whites are chosen. So kila mtu anasimama mbele za Kristo akisema I am a chosen race.
Amen.
Hallelujah. I am a chosen generation.
Amen. Amen.
Wengine hata wamekuwa wamejidharau. Hivi Mungu amenifanya mweupe, mimi basi nashukuru Mungu. Nikiwa Mombasa niko mweupe, nikienda Taita mweusi.
Amen.
Hata hivyo nisumbui.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mliniona juzi nilipotoka Taita. Na kwa mweusi tu vizuri. Na naambia watu ndio rangi yangu. Hii ya Mombasa hii sijui inatoka vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wameishi ikawasumbua mioyoni mwao. Mungu, mbona haukunifanya brown? Especially our ladies. Eh? Ndio maana anatafuta tafuta vitu. Wakipiga piga kidogo. After one month, lakini nani alikuwa mweusi, mbona mambo yamechange? Bwana Yesu asifiwe sana. Don't mess with the identity. You are chosen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are chosen. Wale wa kule nje wache kama watajibilisha wajibilisha. Pengine bado hawajakutana na hili neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye umejua, Bwana Yesu asifiwe sana. Usimame na ujasiri, ujue tu venye Mungu alinifanya. You are a chosen race. Hallelujah.
Amen.
Royal priesthood. Point number 2. Who are you? Hivyo wewe ukiulizwa wewe ni nani? Kijana anakusumbua, anaweza kuambia kwanza wewe ni mweusi, kwanza wewe ni mweupe, hata mimi sipendaki watu weupe. Na inaanza kukusumbua. Mreply na hii basi, mwambie mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko vizuri venye Mungu ameniumba. Isikusumbue. Kwa nini nakusumbua? Identity. Identity. Mungu venye alikuumba uko kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Point number 2, I am a royal priesthood. Ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuhani wa kifalme. Royal priesthood. Lazima tuelewe wafalme ni watu gani. Kama tutaelewa hii point, maana ni Mungu mwenyewe amesema, neno lenyewe linatuhakikishia sisi ni ukuhani wa kifalme. Wafalme wanaishi, wafalme wana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafalme wana ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wana resources. Haleluya.
Amen.
Uhuru akiulizwa anajua hii Kenya yote ni yake. Yeye venye yuko na anajua kuna mashamba mengine sasa, lakini yeye ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. He is the king of the land. The problem is kuwa hauja possess bado. Bwana Yesu asifiwe sana. But in real sense you can possess anything. Bwana Yesu asifiwe sana. As far as God allows you, you can possess. You are a royal priesthood. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni usawa, ukuhani wa kifalme. Ehe. Taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Holy nation. Before the coming of Christ, we were Gentiles. Bwana Yesu asifiwe sana. Before the coming of Christ, sisi tulikuwa ni Wayahudi, watu waliotengwa na Mungu. Lakini Kristo alipokuja ametupatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana neno linasema sasa hakuna Myahudi wala Myunani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtumwa wala bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kupitia kwa Kristo sote, sote, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sote tu taifa takatifu kupitia kwa nani? Kwa Kristo. Holy nation. Hallelujah. The word calls you holy. Hivyo ndio neno linakuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo ndivyo inapaswa uamini. Usipoamini, shetani anachukua nafasi. You mess around with your identity. Point number 4. God's own possession. God's own possession. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mali ya Mungu mwenyewe.
God's own possession. God owns me. Bwana Yesu asifiwe sana. God owns my everything. God owns my career. God owns my life. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamiliki, ananimiliki mimi na chochote ambacho niko nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. I am God's property. Hallelujah. Unamwambia shetani hapo usikuje hapa. Hili ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani usiingie hapa.
Yes.
Kuingia hapa ni trespass. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So that is who you are. Shetani hana nafasi katika maisha yako.
Amen.
Ndio maana usikae ukisema basi shetani naona amepata nafasi. Ah, hajapata nafasi.
Amen.
Soma hapa tena uone ya kwamba wewe ni wa nani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kweli alikuwa ameingia, kick out the devil.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. God says resist the devil and he will flee. Point number 5. Declaration of praises. We are called to declare. Bwana Yesu asifiwe sana. We are declarations of praise. Mahali utakaa, you are declaring the praises of the Lord.
Amen.
Haijalishi umeenda mahali kunakaa kuna ugumu ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana. By the fact umeingia pale, unasema thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you for your power. Thank you for your strength. Hata kama unaona vitu sijui viko vipi vipi, wewe unapoingia pale, unapo understand ili neno, you change the atmosphere.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. You change the atmosphere to praises, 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 praises. Hallelujah.
Amen.
Unatangaza ushindi wa Bwana.
Oh, yes.
Unatangaza ushindi wa Bwana, unatangaza ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pengine umeingia katika nyumba yako unaona vitu mbona haviendi vizuri. Hebu tangaza sifa pale.
Oh, yes.
Tangaza sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna nguvu katika sifa. Kuna nguvu katika sifa. Hallelujah. There is power in praise. Another point, one called out of darkness to marvelous light. Watu walioitwa kutoka kwa giza wakaingizwa nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walioitwa walikuwa wapi? Gizani. Haleluya. Walikuwa gizani, wakaitwa nuruni, wakatokelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuko hapo tumetokelezea nuruni. Haleluya. Ones who are called out of darkness, out.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ako pale anasema out. Na watu wanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Out of darkness. Wenye tunasemaga na kemea mapepo. Toka! Yesu naye alisema toka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasi tukachomoka. Haleluya, haleluya, tukaingia katika nuru. Haleluya.
Amen.
Called out of darkness to marvelous light.
Amen.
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 Dakika mbili nitakuwa nimemaliza. Another point number 7. Point number 7. Nasema ones who were not people at all. The Amplified Version nasema vizuri. Ones who were not people at all, but now the people of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema kwa Kiswahili, ninyi mliokuwa kwanza si taifa. Kwanza hatukuwa taifa. Hatukuwa watu wa Mungu mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mababu wetu waliamini miungu ya huko ya shrines, caves, hapo ndio walikuwa wanaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu wasioijua. Wengine ungewauliza angekwambia tulipata, hawaijui. Once we were not a people, but now we are a people. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe utakaa ukisema basi mimi si mtu. Mimi najiona kama si kitu chochote. Hiyo ni kitambo. Sasa hii wewe ni mtu, tena mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa Mungu. Haya, ya mwisho, mliokuwa hamkupata rehema, not have received mercy, but now you have received mercy. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata nini? Bali sasa mmepata nini? Rehema.
Ndipo mbingu zinakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi jina lako ni nani, that is your identity. Na hiyo tu ni First Peter chapter 2, 8 and 9. Mimi nitaendelea kuliangalia hili neno. As far as identity is concerned, hallelujah. Nitaendelea kulitazama hili neno. Nijue Mungu ananiita nani. Lakini kwa sasa nimefika hapa. Amen. Na hivyo ndivyo ulivyo. Kama jinsi Mungu anakuita ndivyo ulivyo. Shetani anapokuuliza unamwambia tuliambiwa usiambie mtu yoyote, maana shetani hakuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapokuwa wanakuuliza mbona wewe utakaa kama mfalme, utaelewa. Amen.